Woza woza.
Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje? Umejuaje ukaona fi, umejuaje?
Kila mtu anajiuliza mbona Kikoi, Kanga na Tanga? Niko hapa kuwaelezea. Walk with me. So, did you know that UNESCO World Heritage does not support us right now because our culture is eroding? Yaani culture yetu ya Lamu imeanza kupotea kwa sababu ya vitu ambavyo tuna introduce, na si kwa kupenda kwetu, ni kwa sababu dunia inaenda ikibadilika. Lakini sisi kama watu wa Lamu hatutaki hii culture ambayo inaleta wageni kutoka dunia nzima ije ipotee. Ndio maana tumesema wacha tuweke festival ambayo itaonyesha wageni wetu Lamu ni kusema nini na mbona wanapenda kuja hapa Lamu. So, Kikoi and Kanga, it's the outfit enye most of the time Lamu walikuwa wanavaa enzi za kitambo, mbali na shuga na kanzu. Tunataka tuwaonyeshe hawa wageni mbona wakija wafike pale jetty, tunataka wavae kama sisi, wavae decent. Tunataka tuwaelimishe hawa wageni umuhimu wa kujisitiri, kuvaa kanga ama kuvaa kanzu, kwa sababu huwezi toka holiday kokote uje hapa and you do not experience Lamu. Na kuexperience Lamu ni kufanya nini? Ni kuingia na kublend na sisi. Kublend na sisi inamaanisha nini? Kuzunguka Old Town sio kublend na sisi. Kutembea bila viatu, kufunga kikoi, kuvaa kanga ndio kublend na sisi, na hapo ndo utaenjoy Lamu. And then we have the dhows. Wewe umeona boti wapi ambayo inapelekwa purely na upepo? Yani unaingia baharini and you let the nature take you to where you want to go. You sail for sunsets, you experience Lamu and you help us preserve the culture. Hiyo ndo itakurudisha Lamu, ndo itafanya 10 years from now urudi. Our problem is when you come to Lamu and you love Lamu, you buy our houses and then mnabadilisha inakuwa modern houses, corroding the culture, and that is not what we want. We want to preserve this so that your kids can come and experience what you experience. Look at this house. It's over 200 years old, still the same as it was 200 years ago, just a little bit of touch up, lakini bado culture yake ipo, story yake ipo. Kama tungefanya tunavyofanya sasa, hatungekuwa na Subira House, hatungekuwa na Lamu Fort, hatungekuwa na historia ambayo inakutoa wewe kwenu inakuleta hapa Lamu. So tumedecide kufanya Kikoi's and Kangas. Apart from experiencing, we want you to learn more about us.